Historia yangu fupi ni hiyo. Tumesafiri kwenye meli nyingi. Tumesafiri meli za kwenye pwani ya Norway kwa miaka kama miwili mitatu. Nimesafiri kwenye meli za Mediterranean, Uingereza. Kwa hiyo kusema kweli na uzoefu kidogo.
Tukio lipi ambalo wewe kwenye safari zako wewe unalikumbuka sana?
Mwaka 92 kuna bwana mmoja Mtanzania alinunua meli Napoli, Italy.
Italy.
Kwa hiyo akatuteua Watanzania wachache twende tukaishughulikie tuje nayo. Mimi nilikuwa kama chief officer katika meli hiyo. Nahodha alikuwa ni Captain Mokiwa. Tumetoka na ile meli Napoli. Ilikuwa na wengine.
Wawili tu.
Na wengine. Kulikuwa na chief engineer Mtaliano, kulikuwa na watu wengi. Tumetoka nayo Napoli, tukaingia Suez Canal, tukaingia mpaka Djibouti. By the time tunafika Indian Ocean, spidi ya meli ikapungua kutoka maili za baharini, yani nautical miles 18, ikawa inaenda knot moja. 1 nautical miles per hour instead of 18 nautical miles per hour. Kulikuwa na wimbi kubwa, kulikuwa na tufani kubwa. Matokeo yake tukawa tunatumia mafuta ya safari nzima kuja Dar es Salaam yakatuishia tukiwa Mogadishu.
Somalia.
Hapo ndio unaona kazi ya baharini ni kazi gani. Tukaingia Mogadishu, tukauziwa mafuta ya kuruka. Wakati ule unakuta mtoto wa miaka 12 ana submachine gun mgongoni. Tukanunua hayo mafuta, tukatia kwenye meli yetu, tukaondoka tukaja Dar es Salaam. Kwa kweli kipindi kile cha ile meli baadaye iliitwa MV Paradise, ilikuwa inaenda Mtwara kupeleka abiria hapa Tanzania. Kwa hiyo kipindi kile kilinipa uzoefu ambao kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu nimeupata.
Kuna hili swala sema masuala ya bahari halipo katika swala la muungano.
Ndio.
Why?
Kihistoria wanasema Waswahili, asiyejua historia yake maendeleo yake ni madogo sana. Kihistoria Zanzibar ilikuwa ni taifa la Mwingereza kama protectorate chini ya sultani. Huku bara tulikuwa chini ya German East Africa. Okay? Kwa maana hiyo Mjerumani alianza kujenga reli ya Tanga ile na hii ya Central Line. Mjerumani mwaka 1913 alizindua MV Liemba katika Lake Tanganyika. Kwa maana hiyo huku tulikuwa tunafuata masuala ya Mjerumani, Zanzibar wanafuata masuala ya Kiingereza. Baada ya vita kuu ya kwanza Tanganyika ikaundwa, kwa sababu ile nchi iliyokuwepo hapa ilikuwa inaitwa German East Africa. Vita kuu ya kwanza ikatengeneza nchi inaitwa Rwanda Urundi, na hapa Waingereza wakaita Tanganyika. Walitoa wapi hilo jina? Kuna historia yake ambayo hayo watu wengine wataelezea. Sasa kwa kuingia katika koloni la Kiingereza kama mandated territory, baadaye trusteeship, tukawa tunafuata sheria za Kiingereza. Sheria za Kiingereza za mambo ya bahari ilikuwa ni Merchant Shipping Act ya mwaka 1894. Ndio ilikuwa inafanya kazi kuhusiana na mambo ya bahari katika makoloni na katika Uingereza yenyewe. Okay? Ilipofika mwaka 61 tulipata uhuru, tukapitisha katika Afrika Mashariki. Unajua Afrika Mashariki nayo ina historia yake. Yaani Zanzibar mwaka 1911 walikuwa na sheria yao ya bandari, the Port Decree. Walikuwa na sheria yao ya bandari. Kwa maana hiyo ilipofika mwaka 1948 ilipoanza East African Railways and Harbours, ni Tanganyika Railways ikaingizwa na Kenya Uganda Railway ikawa East African Railways and Harbours. Zanzibar haikuwemo. Zanzibar ilikuwa na sheria yake ya bandari, ilikuwa inaendesha bandari yake tofauti na harbors za East Africa. Okay? Na masuala ya mambo ya meli, Zanzibar nao walikuwa wanafuata sheria ya Uingereza ya mwaka 1894 na huku wanafuata sheria ya Uingereza mwaka 1894. Katika community wakati tunapata uhuru, Tanzania, Tanganyika na Uganda ikalalamika sana. Mbona makao makuu ya hii mambo ya swala ya jumuiya yako Kenya? Kwa hiyo kukaanzishwa kitu kinaitwa East African Common Services ambayo makao makuu yake ndio yalikuwa Kenya.
Ilipofika mwaka 67 tukaanzisha East African Community ambayo kila nchi ikapata sehemu mbili za kuongoza common services. Kwa mfano, Kenya ikabakia na reli, makao makuu ya reli na makao makuu ya East African Airways. Uganda ikapewa posta na telecommunication, ikawa pia na East African Development Bank. Tanzania sasa ikapewa makao makuu ya East African Community ambayo ni Arusha, lakini pia ikapewa bandari. Kwa hiyo bandari ya Afrika Mashariki, East African Harbors Authority, ikawa makao makuu yake yako Dar es Salaam. Sikia? Sasa ikapitishwa sheria mwaka 66 ya East African Merchant Shipping Act ambayo ilisema kwamba tunaendelea kutumia sheria ya Mwingereza kama sheria ya mambo ya meli. Okay? Ilipofika mwaka 67 inaanzishwa East African Community, wakasema swala la meli ni swala la dola huru. Kila nchi yenye bendera yake ndio inatakiwa isajili meli, iipe utaifa wake. Kwa hiyo ikaondolewa kwenye community. Huku mainland tukapitisha sheria mwaka 67 inaitwa Merchant Shipping Act. Zanzibar wakaendelea kutumia sheria mwaka 1894 ambayo wamekuja kuifuta mwaka 2006 walivyotunga sheria yao inaitwa Maritime Transport Act. Huku bara, baada ya matokeo ya MV Bukoba na mengineyo na dunia kubadilika katika masuala ya bahari, ikafika mwaka 2003 ikatungwa Merchant Shipping Act ya bara ambayo inatambua Tanzanian ship. Zanzibar wakatunga ya kwao 2006 ambayo inatambua Tanzania Zanzibar ship. Kwa nini hivyo? Sheria ya kimataifa inazungumzia dola huru ndio lina mamlaka ya kutoa bendera yake kwenye meli, inaipa meli utaifa ule. Kwa hiyo Zanzibar kimataifa sio dola huru, haiwezi ikaipa meli yake jina la Zanzibar na bendera ya kwake ya Zanzibar.
Bendera.
Lazima ipe bendera ya Tanzania kwa sababu Tanzania ndio sovereign state. Matokeo yake ni nini? Ilipozama MV Bukoba 1996 Mei, iliundwa kamati kazi, task force, chini ya Profesa Mahalu kuchunguza hizi sheria na kutoa huo udhaifu uliosema sio swala la muungano na nini, na kueleza serikali ifanye nini. Mimi nilikuwa mjumbe wa hiyo kamati, mwenyekiti wetu alikuwa ni Profesa Mahalu ambaye sasa hivi ni makamu mkuu wa chuo cha Mwanza. Tukatoa ripoti. Katika ripoti yetu tulisema hivi, maneno mambo muhimu ya swali lako uliloniuliza. Tukasema hivi, pamoja na kwamba sio swala la muungano maritime, lakini kwa sababu utaifa katika United Nations Law of the Sea Convention inatambua dola huru ndio linaloruhusiwa kusajili meli. Kwa maana hiyo tunapendekeza masuala haya yawe ya pamoja, ili dola huru litoe bendera na itoe sajili meli chini ya umoja. Na tukapendekeza kwamba makao makuu ya Maritime Authority yawe Zanzibar. Kwa nini? Kwa sababu Zanzibar ni visiwa. Kwao wao masuala ya bahari ni 90% ya uchumi wake. Huku bara tuna mambo mengine. Kwa kusema kweli, serikali ilipokea. Wakati ule waziri wa usafirishaji bara alikuwa Kusila na waziri wa usafirishaji Zanzibar alikuwa Amani Karume kabla hajawa rais wa Zanzibar. Wakalipokea, wakawa wanalifanyia kazi.
What happened?
Ilipofika mwaka 2003 Tanzania bara ikatunga Merchant Shipping Act. Sasa Zanzibar ikawauliza, kwanza walitunga sheria ya Sumatra, Surface and Maritime Transport Regulatory Authority. Zanzibar wakauliza, hiyo reli inayokutanisha sisi na nyinyi iko wapi? Haya masuala ya maritime tuyaondoe humo. Hayakuondolewa. Mwaka 2003 ikapitishwa Merchant Shipping Act, na katika kifungu cha pili kinasema kabisa kwamba meli iliyosajiliwa Tanzania kwa sheria hii ndio meli ya Kitanzania. Wakaona sasa haya mambo yanakwenda vipi? Kwa hiyo na wao mwaka 2006 wakatunga sheria yao, Maritime Transport Act. Hizi sheria mbili zina tofauti kubwa sana. Kama wangefuata ushauri wetu, tofauti hiyo isingekuwepo. Upande wa hii ya Tanzania Merchant Shipping Act, kifungu cha 11 kifungu kidogo cha kwanza na ABCD kinaeleza nani anaweza kusajili meli ya Kitanzania. A lazima awe Mtanzania. B lazima awe Mtanzania aliyoingia katika ukodishaji wa meli katika mfumo unaitwa bareboat. Tatu, iwe joint venture ya Mtanzania. Nne, ni pale waziri atakapoamua ni aina gani ya mtu ambaye anaruhusiwa kuwa na meli ya Tanzania. Hiyo inaitwa closed shop.
Huku bara ni lazima uwe Mtanzania au kampuni ya Kitanzania ndio umiliki meli.
Zanzibar?
Zanzibar hicho kifungu cha A, B na C kama cha bara kilivyo na wao wanavyo hivyo hivyo. Lakini ile D yao ambayo huku inasema waziri anaweza akaamua, kule Zanzibar inasema mtu yoyote au kampuni yoyote popote duniani inaweza ikawa na meli Tanzania Zanzibar. Kwa maana hiyo kule ni open registry. Mtu yoyote duniani ananunua meli, anajenga meli, anaisajili Zanzibar kama meli yake. Huku bara hawezi kusajili. Kwa hiyo hayo ndio maendeleo yetu ya kihistoria.
Captain Ibrahim Bendera, wakili mwanasheria mbobevu wa masuala ya bahari. Sasa leo ni somo zito hili.
Natamani kufahamu hapo, kapteni atuongezee, kuna kiusalama imekaje?
Yeah.
Kiusalama ni tatizo kubwa kwa sababu kuliwahi kusajiliwa meli za Iran ambazo zina vikwazo vya Umoja wa Mataifa Zanzibar.
Zilisajiliwa wapi Zanzibar?
Sio kuna gap hapo?
Pia ziliwahi kusajiliwa meli za North Korea ambazo zilikuwa zimewekewa vikwazo vya International Atomic Agency vya mambo ya nuclear. Pia kuna meli moja imesajiliwa Zanzibar, ilikamatwa katika eneo la bahari la Uingereza, likakutwa na madawa ya kulevya yenye thamani ya sterling pound 523. Kipindi kile hakuna mzigo wote mkubwa wa madawa ya kulevya uliowahi kukamatwa kama iliyokamatwa katika meli yenye kupeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo kuna matatizo ya kiusalama, kuna matatizo makubwa, na hii nadhani ni wakati ambapo nchi inaweza ikazungumza na wenzao wakatengeneza Maritime Authority moja inafuata sheria mbili tofauti. Kwa mfano, polisi ni moja, lakini Zanzibar wana penal code, huku penal decree, huku tuna penal code. Kwa hiyo sheria ya kukamata wahalifu, polisi yule yule akija bara anatumia sheria ya bara, akienda Zanzibar anatumia sheria ya Zanzibar, lakini anayesimamia ni polisi. Kwa hiyo na masuala haya, kama unakumbuka, Deep Sea Fishing Authority sio fisheries, sio swala la muungano, lakini kutokana na sheria ile tuliotunga Deep Sea Fishing Authority Act, tumetengeneza hicho kitu kinaitwa Deep Sea Fishing Authority inayosimamia uvuvi katika eneo la EEZ kwa pamoja. Sio lazima kitu kiwe cha muungano ndio kisimamiwe kwa pamoja. Kwa hiyo na hili pia lingeweza kusimamiwa kwa pamoja badala ya kuwa na vitu viwili ambavyo ni tofauti katika nchi moja.